Kalbi oyuncak sanmam. Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam.
Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hatimaye leo tunakutana tena katika wiki nyingine ya burudani kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, East Africa, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam.
Basi nisikumalizia sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 221 Love and Secret, yani 221 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
İçinde yakalandım hitap.
Sevdam.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya, ambapo baada ya Ali kuweza kumwokoa Sevda kutoka mikononi mwa Uygar, anamwambia kwa hiyo Uygar atakuwa tayari ameshakufa, si ndio eh?
Kabusu bitti. Öldü değil mi?
Anamwambia naam, Uygar ameshafariki saizi.
Evet.
Yaani tunasema Uygar, asante kwa kushiriki. Basi wakiwa wanaendelea kubebishana, mara Ozlem pia alikuwa anatoka nje muda huo.
Peki ne olacak şimdi?
Anamuuliza kwa hiyo nini ambacho kitatokea saizi? Kwanza katabasamu mwamba. Wakati huo Miss Meral Tukche pamoja na Sinan walikuwa wanatoka nje pia.
Sevdam.
Alimwambia saizi utakuwa mke wangu, yani nitakuoa. Anazungumza hivyo huku Ozlem akiwa anasikia kwa masikio yake na anashuhudia kwa macho yake.
Bu defa gerçekten
Anamwambia safari hii itakuwa ni kweli, utakuwa mke wangu kweli, wala hayatakuwa yale maigizo ambayo tulikuwa tunayafanya kipindi cha nyuma. Ozlem kama vile asikii vizuri hivi kile ambacho anakisikia kutoka kwa Ali, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Na watu wakawa kama vile wanakisi hivi, yani wanasogeleana, ile zero distance inazidi kupungua, inakuwa 0.0, hiyo inazidi sogea. Tuwasukumize nini wakutane? Ozlem anashuhudia na kuambia inachoma hadi kumoyo, inauma kweli kweli. Aisee, haya mambo yanaga formula bwana. Lakini Sevda alipofungua jicho amevunja zile sheria za kukisiana. Ukikisiana lazima ufunge jicho. Aliweza kumwona Ozlem, alisogea nyuma, maana alikuwa anajisikia aibu. Nakwambia Ozlem anatembea anatetemeka, anayumba yumba kama amelewa vile. Yaani alichokishuhudia anashindwa kuamini kwa kweli.
Ya ben gerçekten çok üzüldüm.
Amesema nisamee, najisikia aibu kwa kweli.
Böyle bir şeyin olmaması lazım.
Najisikia aibu sana, hakutakiwa kufanya hivi.
üzmek
Anaambia Sevda, tulia, wala usihuzunike, wala usifikirie kuhusu hilo.
şeyler yaşadım.
Uko na mimi saizi.
Yoruldum.
Tumepitia mengi magumu sana. Kwa hiyo ni vema saizi ukaenda kupumzika.
Tamam.
Haya lobakia niachie mimi. Basi familia yake nakuja kumchukua wakiwa wanafurahi kweli kweli. Sevda, jamani mama, mwanangu, anamkumbatia maana aliamini asingeweza kumuona tena.
Şükürler olsun. Ben sana bir şey... Annem.
Anaambia mama, mimi niko salama, wala usiofu, mimi ni mzima buheri wa afya kabisa.
Abla.
Dada, niambie mtanashati wangu.
Yakışıklı.
Basi mama alimpa ishara Ali, ishara ya kwamba nakubali kwa ulichokitenda na asante pia.
Gel buraya.
Ulituogopesha sana, hebu njoo kwanza hapa. Rafiki yake Tukche huyo. Anaambia niko salama jamani, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ali'm sağ olsun.
Ali ameweza kuniokoa tena, amenisaidia Ali.
Allah sizden razı olsun.
Mwenyezi Mungu akubariki sana Ali. Asante sana.
Abi hakkını
Kaka, yani nashindwa nikushukuru vipi kwa kweli.
Anneciğim bak çok yorulmuşsundur.
Umechoka sana. Twende ukapumzike basi.
Dinlen.
Basi ibidi amchukue aingie naye ndani. Lakini bi mzuri ilibidi arudi kwanza. Aliambia Sevda, aliambia pana.
Önüne.
Mama yuko sawa.
Çok yoruldum.
Nenda kapumzike. Tutazungumza hata kesho. Sawa. Basi limidi aweze kumuaga mtoto mzuri, mtoto Sevda. Mtoto aliyeumbwa akaumbika, kasura fulani hivi kama kamdori vile. Wanaingia ndani huku Ali akiwa anamsindikiza kwa macho, naye akiwa anamuaga kwa macho. Yaani macho ya kwamba bila wewe mimi sijiwezi, mimi ni dhofu hali juu yako. Ndani huku Bimdashi analia kweli kweli, amejifungia chooni, anasema inawezekanaje? Inawezekanaje hii lakini? Anaamua kufutafuta machozi yale, lakini sauti inatoka akiwa analia kwa nguvu sana. Kauli ya Ali inajirudia kichwani mwake kwamba utakuwa mke wangu na safari hii itakuwa ni kweli na haitakuwa uongo tena.
Bu defa
Anasema amemwambia kwamba anakuwa mke wake. Amesema hivyo nimesikia. Dada analia kwa kwikwi kweli kweli. Lakini uliacha mwenyewe haya. Mwanaye anasikia mama yake analia. Ilibidi aweze kusogea. Mama, unalia?
Anne, niye ağlıyorsun?
Nini kinakuliza mamangu?
Anneciğim,
Mama, uko salama kweli?
niye çıkmıyorsun?
Na kwa nini utoki nje?
Oğlum çıkacağım şimdi biraz.
Ambe mwanangu, kila kitu kiko sawa, natoka sasa hivi. Basi ilibidi ajifutefute angalau mtoto asimjue nini alichokuwa analilia. Lakini mtoto mwenyewe ana akili kaza mapi vile.
Hadi gel.
Ambe nimeshatoka, si unaona?
Anne,
Mama, kwa nini unalia lakini?
Anneciğim. Ben.
Hapana, mimi niko salama, wala silii mwanangu.
gördüm ben.
Nimekusikia na nimekuona ukiwa unalia mama. Nani nakuuliza?
Kim ağlattı seni?
Niambie, nani anakufanya ulie? Basi mara muda huo pia Ali alikuwa anaingia.
Babacığım.
Baba, wewe mwanangu vipi?
Sevda ablayı
Umemwokoa dada Sevda kutoka mikononi mwa watu wabaya? Alimwambia ndio.
kurtardım.
Kila kitu kimeshapita. Babangu ni mwerevu sana. Lakini baba, mama analia.
ağladı biliyor musun? Onu kim ağlattı onu, tamam?
Unajua hilo? Naomba umpige mtu ambaye anasababisha mamangu alie. Basi tunarudi kule ambako eneo la tukio.
Cesedi niye bulamamışlar?
Vipi, mmepata maiti?
Bölgedeki dip akım
Akamwambia ile eneo ni kubwa sana, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata maiti yake, lakini kwa vyote atakuwa amekufa tu, kwa sababu hii sehemu ni mbali sana, mtu anaweza kadondoka alafu akapona.
uzandığı bir yer.
Akamwambia sawa, nimekuelewa.
Şimdi
Kwa hiyo tuseme kwamba Yugali ameshafariki, si ndio?
Evet öldü.
Basi na huku Sevda pia alikuwa anahadisia kwamba Yugari ameshakufa na tumeweza kuepukana naye.
Ben nasıl inandım o şerefsize ya?
Anasema hivi, niliwezaje kumwamini huyu jamaa?
Medine bile inandım.
Yaani nilimwamini kabisa, kumbe ndo muuaji. Anambia sio wewe tu, kila mtu alimwamini, wote tulikuwa tumemwamini sana Yugali.
Hepimiz pisliğe.
Kim bilir ne kadar çok korktum.
Hivi ni jinsi gani ambavyo ulikuwa unaogopa?
Korkmaz mı? Her şey.
Lazima ogope, kwa sababu vitu ambavyo hatukutegemea kutoka kwa huyu mpuuzi. Amesema hapana, wala sikuogopa. Ukuogopa? Ndiyo, kwa sababu Ali aliniambia kwamba niwe ninasali pindi ninapokuwa kwenye matatizo.
Çünkü Ali'nin dediğini yap. Kıldım.
Kwa hiyo nilitia uzu na niliswali, niliomba msaada mbele ya Mwenyezi Mungu, na alimtuma Ali kwangu aje niokoe.
Allah'tan yardım istedim. Kıldın sen.
Wewe ulitia uzu, unaweza? Aliambia ndiyo, nilifundishwa na Ali. Aisee, kama mzazi anafurahi baada ya kumwona mwanae yuko katika dini. Tunarudi upande wa pili, tunamwona bwana Mr. Lava Pilot akiwa sehemu anawavizia vizia watu, sijui ni kwa nani hapa. Basi tukio tunakurudishwa nyuma, ilikuwaje kwaje? Wakati ule anaagana na Duygu pale, aliweza kukatisha sehemu fulani hivi, na kuna gari ambayo alikuwepo yuko Nejim. Alivyogeuka aliweza kuwaona, Lakini ili wasimshtukie, aliamua kujifanya kama vile hajawaona. Wakati wanaondoka, aliamua awaungie tela, yani awafuatilie wanaelekea wapi, kwa sababu alishajua ndani yuko Nejim. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka tunamuona saizi yuko pale. Aliambia Nejim,
Bunun kapısında beklemek ne demek lan şuursuz?
yani nakuwaje katika kumsubiria Duygu namfuata tu kila sehemu anaenda. Safari nitakuonyesha mchezo unachezwaje, kwamba Duygu yangu sio mtu wa kufuatilia fuatilia kizembezembe namna hiyo.
Kirletmek neymiş?
Basi baada ya kufuatilia hatimaye ameweza kufika hapa, na hii ni kambi ambayo Nejim amejificha huku. Basi akati anataka kuondoka, mara simu yake ilikuwa inaita. Alikuwa ni Vedat anampigia.
Ulan
Aliambia Vedat, una nini lakini? Yaani kama umefunga rada vile.
biraz ya.
Yaani kila wakati unapokuwa kwenye shida fulani lazima upige simu. Basi ilibidi apokee aweze kumsikiliza.
Bir şey mi vardı Vedat?
Kuna kitu kimetokea Vedat?
Diyor ya.
Alimwambia angalia.
Neredesin sen?
Yaani unauliza nini kimetokea?
Diyorum var.
Vedat, nakuapia.
Ye gibi senden yiyorum be kardeşim.
Hebu niambie kuna nini?
Pilot neredesin kardeşim?
Kama pilot yuko wapi kwanza?
Var oğlum işim.
Akamwambia kuna kitu ambacho nafanya.
Teslimat var.
Kitu gani iko?
Ya sana kaç kere gerekiyor kapattım.
Leo ni usafirishaji. Akamwambia Vedat, hivi mara ngapi nikwambie lakini mimi biashara hizo sipo tena, wewe simamia mwenyewe tu, mimi sipo huko, nielewe basi.
Hatta kapatmak da yap.
Benim için gelmen lazım kardeşim.
Safari lazima uje kwa ajili yangu.
Seni bilirler.
Tukubaliane hilo, lazima uje kwa ajili yangu.
Sen anlaşma yatar.
Kama hutakuja basi mkataba mzima utavunja, hao watu mimi wanifahamu na kufahamu wewe.
Der kesat.
Benim selam var.
Aliambia Vedat, unaweza ukaamua hili. Amua wewe.
Meselem var ya.
Kabe pilot, hii ndili kubwa lakini kwa sababu ya Duygu tena, si ndio? Aliambia ndio, kwa sababu ya Duygu ndio.
Duygu.
Ni kwa sababu ya Duygu. Sawa kaka.
Ben ihtiyacım var gel diyorum, sen gelemem Duygu diyorsun ya.
Vizuri sana. Yaani kila wakati ni Duygu, unashinda kunisaidia mimi kakako, kila wakati Duygu Duygu tu.
Duygu diyorum.
Aliambia sikiliza.
Ölene kadar da demeye
Inasema Duygu na nitatamka Duygu mpaka nitakapokufa.
daha fazla eyvallah.
Unaelewa hilo? Usijisumbue na mimi tena. Pilot.
Pilot.
Pilot. Lakini simu ilikuwa imekata. Tupa simu pembeni huko. Lakini hiyo haiwezi kuwa msaada. Pilot ana jambo lake huku, anataka atimize.
Ulan Necmi.
Atafanikiwa ama la, ngoja tushuhudie kwanza.
Duyguyu aklından geçirme cesareti gösteren o beynini akıtma vakti geldi.
Yaani nataka nikuonyeshe, nikufundishe adabu. Ni kwa nini unamfuatilia fuatilia sana Duygu wangu? Basi ilibidi aanze kupiga hatua moja baada ya nyingine.
Kardeşim nerede be?
Kakangu yuko wapi lakini siku hizi?
Dünyayı yakın.
Pilot yangu ameenda wapi? Dunia gani ambayo anaishi? Maana namuona pilot aliyokuwepo sio yule pilot ambaye anamfahamu. Brother, nini na wewe?
Paket sana.
Kuna mzigo nimeletewa hapa.
Ver.
Lete hapa. Anaupokea kwa hasira kweli kweli. Mzigo umeandikwa Vedat. Umetoka wapi huu?
Nerede bu?
Nani ametuma?
Oraya bırak.
Ambaye mimi sijui. Umeletwa, umeachwa mlangoni hapo. Sijui ulikuwa mzigo wa nini, lakini kwa sababu anafungua na si tuko hapa, tutashuhudia kuna nini ambacho kiko ndani. Kiboksi fulani hivi cheusi. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 221 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Twende katika sehemu ya 222 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi kwenye Love and Secret.